Benki Kuu ya Tanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, mnaifahamu na imekuwepo nchini toka mwaka 66 na inafanya kazi zake kulingana na sheria mbalimbali ambazo zimetungwa, kuanzia sheria iliyoianzisha Benki Kuu, sheria namba 12 ya mwaka 1965, na sheria nyingine mbalimbali ambazo zinatumiwa na Benki Kuu katika kutekeleza majukumu yake. Kwa leo, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, tumefurahi kupata nafasi moja ya kuweza kushirikiana na nyinyi ili kuweza kuelezea shughuli za Benki Kuu hasa kuhusiana na utendaji wa Credit Reference Bureau na pia kuweza kuelezea jinsi gani Benki Kuu inasimamia taratibu, inasimamia mabenki na taasisi za fedha ili kuhakikisha kuwa sekta yetu ya benki ni imara. Kama ambavyo nimeshawahi kusema siku za nyuma, maendeleo yetu kiuchumi yanategemea sana uwezo wa sekta binafsi kuweza kupata huduma za kifedha kwa ngazi zote, kuanzia ngazi ya kule chini kabisa ya mwananchi wa kawaida. Bila kupata huduma za fedha zilizo thabiti, hawezi kujinasua kwa kuingia na kushiriki katika activities mbalimbali za uchumi. Wafanyabiashara wa katikati na wawekezaji wote wanahitaji huduma za fedha, kwa vile fedha zinazoingia katika uwekezaji sio fedha ambazo zinatolewa na serikali, ni fedha ambazo lazima zikusanywe, na mara nyingi zinakusanywa kupitia mfumo wetu wa mabenki. Na benki hizi zisiposimamiwa, ni rahisi sana kwa mabenki kufanya kazi zao kwa namna ambayo inaweza ikaathiri uwezo wake kuweza kuhimili mahitaji ya uwekezaji na mahitaji mengine ya kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, umezungumzia NPLs. NPLs wakati mwingine zinatokana na utendaji ulio dhaifu ama utendaji ambao haufai wa mabenki. Ndio maana Benki Kuu inajitahidi sana kuhakikisha benki yote yanasimamiwa hata kwa kuangalia uwezo wa wafanyakazi wake, ili kuhakikisha kuwa wafanyakazi wanafanya kazi yao kwa uaminifu, kwa uadilifu na kwa namna ambayo haitokani na rushwa. Ni rahisi sana kwa wafanyakazi wa benki kutotekeleza majukumu sawasawa kwa sababu ya rushwa. Kwa hiyo unakuta mtu amekopeshwa pesa, hana sifa ya kukopeshwa, lakini bado amekopeshwa. Benki Kuu inapokutana na hali kama hii, huwa tunachukua hatua kudhibiti mabenki yetu yasitumike kwa namna isiyofaa. Na hata wengine huthubutu kutumia mabenki yaliyopo nchini, branch za mabenki zilizopo nchini kama sehemu ya kuhamisha faida. Kwa hiyo unakuta benki zinapata hasara sio kwa sababu hakuna fedha, zinapata hasara kwa sababu zimetumiwa vibaya, zinahamishwa pesa. Tumekutana na hali ambayo mabenki ya nje yanatumia branches, yanapata pesa, halafu yanatoa huduma kwa branches ili kufanya transfer pricing, hasa kwa upande wa mifumo ya kielektroniki. Hiyo tunakutana nayo na huwa tunadhibiti. Na kwa hiyo moja ya maeneo ambayo yalikuwa yanahitaji kudhibiti sana ni kuhakikisha kuwa wakopeshwaji taarifa zao zinafahamika. Kwa hiyo tunashukuru kuwa mmechukua interest ya kutaka kujua Credit Reference Bureau zinavyofanya kazi na jinsi Benki Kuu Inavyohakikisha zifanye kazi na udhibiti gani ama taratibu zipi Benki Kuu inazo katika kuhakikisha kuwa Credit Reference Bureau zinakuwa na taarifa sahihi. Baadhi ya mifumo ambayo Benki Kuu inaifanyia kazi ni pamoja na kuweza kutengeneza taarifa za binafsi. Hii mifumo itakapokamilika itakuwa ni rahisi hata kusema kuwa okay, gavana wa Benki Kuu anataka kunikopa pesa na nikatumia simu yangu na ukapata taarifa ya gavana wa Benki Kuu ana mikopo ya aina gani. Hii ni mifumo ambayo tunaendelea kuitengeneza na tuna mifumo mingine nayo ambayo itawezesha kuweza kujua mkopaji yuko wapi wakati gani, ili muda wowote kunapotokea tatizo tunaweza tukajua huyu mtu atapatikana vipi, atapatikana wapi. Na hivi karibuni tuta launch Financial Services Registry. Huo ni mfumo ambao uko tayari na tunatumia wataalamu wa ndani wa Benki Kuu katika kutengeneza hii mifumo nyeti.